Hii. Piga hapo angalia. Kama unashindwa niambie mimi nianze na yupi?
Sikia. Sikia.
Nianze na huyu au yule?
Wewe, hebu sikia.
Eh? Nini?
Sigombani na maini mwenzangu kisa mwanamke. Kioo kiweke chini tuondoke.
Nini?
Kioo weka chini tuondoke.
Ah, nianze na huyu yule kule.
Hapo kwenye mtaani kwangu afisa unakuja na boka boka kama hivyo. Wewe mwenyewe mshamba tu. Sauti kama Saida Karoli unasemaje?
Wewe usinitishe, wewe usinitishe.
Si mimi tarabu sana
Wewe usinitishe,
Hebu acha. Acha.
bana sauti wewe
usinitishe.
Acha bwana.
Saida Karoli nini wewe?
Usinitishe wewe, wewe, wewe.
Acha wewe. Wewe.
Mimi mwenzako napenda ugomvi kuliko kula.
Hebu acha.
Yaani mimi kwenye ugomvi nasikia raha kiona damu zinamwagika.
Saida Karoli nini mdogo wetu unasemaje?
Unasemaje? Hem, nishikilia vizuri. Unasemaje?
Ah, tulia.
Wewe usinitishe, umesikia wewe?
Fanya unachokifanya, fanya unachokifanya wewe.
Tulia.
Wewe, wewe.
Wewe.
Mimi napenda
Hebu acha bwana.
Wewe.
ugomvi kuliko kula, umesikia? Wewe.
Sasa mtoe mshamba mwenzio huyo.
Hebu acha bwana. Wewe. Wewe. Tulia bwana.
Sema wewe.
Ubaya ubwela, ubaya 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 ubwela, mama ubaya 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 ubwela, ubaya ubaya.
Baby, kama unavyojua changamoto yako niliipata na nilikuelewa vizuri tu, lakini hem, jaribu kunipa kidogo ili kuwaje mpaka natokea kitu kama hicho.
Baby, nilikuwa naenda sokoni nikakutana na vibaka wakanikaba wakachukua simu. Kwa hiyo nikaona mtu wa kwanza kabisa kumwambia ni wewe.
Kibaka
Kwa sababu niliona kama nisipokuambia ina maana siku nisipopatikana utaniona kama mimi nakudanganya.
ilikuwa mchana au usiku?
Ilikuwa mchana, nilikuwa naenda gengeni.
Ila wewe umezidi uzembe. Mchana kweupe unaporwa simu kweli? Wewe mtoto umekulia mazingira haya mjini, leo hii unakuja kuporwa simu mchana kweupe? Umezidi uzembe.
Lakini mpenzi wangu, kumbuka kwamba mwanamke ni mwanamke tu. Hata kama ufanyeje, ukikutana na vibaka watakupora tu, kwa sababu sisi hatuna nguvu za kugombana na wanaume.
Ah, sio kesi. Kikubwa ni kwamba taarifa nzuri nimeweza kupata chochote kitu chapa ambacho unaweza ukajisukumia sukumia, kwa sababu mazingira yenyewe ukiangalia kabisa ni ya mkononi. Lakini mimi na wewe, ili uhusiano wetu liendelee kuwa vizuri na liendelee kupamba moto, lazima tuwe tuna mawasiliano. Sasa nakupa hii simu. Ni ya mkononi kweli, sio ya gharama, lakini nimeungaunga mimi msela, maisha yangu mwenyewe nayajua. Sasa changamoto ambazo umezipitia hapo sitaki tena nizisikie tena unakuja kuniletea kupitia hii simu. Ni heri usubiri kabisa tumepata pesa tunaenda kutafuta simu ambayo inaeleweka. Lakini sio niletee tena kosa kama hilo uliloleta sasa hivi. Utaiona sura yangu ya pili.
Odi. Odi wenyewe. Anifa. Anifa shoga yangu. Anifa.
Hey, jamani nani?
Sasa hivi
Salama.
Anifa nimemkuta.
Hivi dada umejisikia ulivyokuwa unapiga mikelele lakini? Yaani umetoka huko ulikotoka. Anifa, Anifa. Yaani huoni kama watu wamepumzika au hujui kama watu kuna kupumzika? Eh?
Sasa dadangu, si unijibu kama yupo au yupo?
Shida sio kuwepo ama kutokuwepo. Umejisikia lakini ulivyokuwa unagonga hapa? Anifa hayupo.
Mpangaji wangu ina visirani, sijui inakaribia kudaiwa kodi.
Baby, asante.
Hiyo kidogo hiyo imetoka mikononi mwa watu, lakini kwa mawasiliano na kuweza kutafutana kupeana taarifa kuhusiana na chochote kinachoendelea inaweza ikatusaidia.
Jamani baby, asante, nashukuru. Da, sikutegemea kama utaniletea simu mwenzio.
Kuwa na amani, ila nikuombe kitu.
Asante.
Ila nikuombe kitu. Umakini. Umakini. Sio nakuja kutokea kama ulikuja kuniambia hapo, mimi sitakuelewa. Sababu naingiza kitu kidogo na nahitaji kukitanua kwa ukubwa mpaka wewe mwenyewe ufurahie mapato yangu, lakini sio kama eti naingiza cho unachokitegemea wewe. Hapo wenyewe nimejikaza. Sasa changamoto kama hizo kiukweli sitaki kuzisikia tena. Nataka siku nyingine ukija unakuja kuniambia hata umepata pesa umenunua simu nyingine, lakini sio unakuja kuniletea tatizo la kwamba eti umepoteza tena simu. Sio, unanielewa?
Baby, kwa hilo ni kuahidi nitajitahidi kuitunza kama ninavyojitunza mimi.
Usiogope. Angalizo. Sio nakupa simu, umetoka dakika mbili umeanza kutoa namba kwa vibonzo vyako. Hapo nadhani utaujua usela wangu ulipo. Kwa sababu Mimi maisha yangu mwenyewe unayaona yani. Kidogo changu ndio hicho nimejitahidi tunakula mimi na wewe. Sasa haiwezekani na kununulia simu afu dakika mwisho unachukua unaenda kuwapa namba wapuuzi wapuuzi mtaani. Wakati huo ukiwa hauna simu, walikuwa hawajaona umuhimu wewe kupata simu. Mpaka mimi ndo naamua kuja kupata taarifa jana na leo nimekupambania kupata simu. Kwa makini.
Baby, nikuahidi kitu. Hii simu mtu wa kwanza kumsave kwenye simu ni wewe tu na wazazi wangu.
Ni kweli yani?
Sitomsave mtu mwingine yeyote zaidi ya wewe na wazazi wangu.
Nitashukuru kama utafanya hivyo.
Usijali.
Nadhani muda sasa utakuwa umenitupa. Ila mawasiliano si yameshapatikana. Naomba kwa wakati wote nitakao kutafuta huo unapatikana. Kwa sasa mimi naenda hivi ila tutaonana.
Sawa, nashukuru sana. Naomba jioni unipigie tuongee.
Ondoa shaka kuhusiana na hilo kwa sababu tayari mawasiliano yapo ya kutafuta, sawa?
Maana ni haya basi, bye.
Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubaya umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubwela umeutaka. Oh, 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 ah.
Dawandema, kulikuwa ni mzetu unalia
Acha tu binadamu wabaya. Yaani mimi sikufikiria kama yule mdada atakuwa na roho mbaya kiasi kile. Hivi kwa nini mjini watu wana roho mbaya kiasi hiki? Yaani nimeenda pale kumgongea Hanifa katoka mpangaji mwenzie. Yaani ni mkali kuliko hata Hanifa. Kaniwekea kiasi mpaka nikashindwa kuuliza huyo Hanifa yuko wapi? Jinsi alivyokuwa mkali. Hivi kweli yule mdada mimi hata hivyo hanionei hata huruma, mimi nalala chini. Naenda pale sijui kahama, sijui yupo ndo ananificha. Mimi hata sielewi mwenzenu hapa nilipo pauzi inaniuma.
hivi. Dawandema, nikushauri jambo. Kwani hizo pesa za yule binti wewe si unazo?
Unajua 50 ya Tanzania? Sina hata 50 ya Tanzania mimi hapa nilipo. Na ukisema kuhusu hizo hela mimi unanikumbusha machungu. Yule mkaka aliniahidi atanioa, mimi hajanioa, nikampa hela ya mchezo. Kaondoka nayo, simu hapatikani. Naenda pale dukani hayupo, sijui kahama. Mwenzako mimi kule kijijini kwetu mtu ukiolewa mume akiwa na duka unaonekana tajiri. Sasa mimi sielewi.
Yaani Dawandema, nilikuwa nakuona wewe ni mjanja. Yaani nilikuwa nakuona wewe ni bonge la mjanja. Yaani pesa zako wewe za mchezo kweli ukampe bwana? Yaani pesa zako za mchezo unampa bwana kirahisi tu eh? Unakaa kutwa nzima hapa unasaga miguu, unapigika mwanamke, unachukua hela zako wewe. Yaani wewe mbona hujaelimika bado?
Aliniahidi atanioa ndo maana mwenzio nilikuwa nimechoka kukaa single.
Yaani nilitaka nikushauri hivi, zile hela za Hanifa ambazo anakudai wewe ndio uchukue ukanunue godoro, uache kukifuatilia kile kiulimi. Sasa kumbe nao umeshajiongeza. Haya, nakusaidia vipi hapo ndugu yangu?
Basi kama vipi?
Nimeona kaingia ndani, nimeona kaingia ndani, nataka hela yangu. Wewe si wewe, wewe.
Tulia hapo. Si wakafanyaje?
Sikia nikwambie kitu dada. Huyo mimi namdai. Nimekuja hapa nataka hela yangu. Mwambie huyo si atoke huko ndani, mimi nataka hela yangu. Si unanielewa?
Bwana kelele bwana, saizi majirani wamepumzika. Kelele za nini?
Hebu nipishe mimi niingie humo ndani.
Wewe kaka, nitakupandisha mashetani sasa hivi, nishavurugwa na maisha yangu mimi. We kuwa makini. Hey.
Yaani huyo mimi ananikimbia. Kila siku nikimwona mimi ananikimbia. Si unanielewa? Namdai hela yangu. Sasa leo nimekuja hapa sitaki mjadala na yeye, mimi nataka hela yangu.
Kwani si hatujui kwa unamdai?
Wewe si watoka huko ndani, nataka hela yangu. Toka huko ndani wewe.
Hatoki.
Na unapiga kelele.
Dada, hebu nipishe mimi nipite hapa.
Wewe
Nipishe nipite no.
wewe kaka wewe.
Dada nakuheshimu.
Kaka nitakupandisha mashetani sasa hivi, mimi nishavurugwa na maisha yangu wewe.
Wewe sio toka huko ndani.
Wewe kaka, kuwa mstaarabu bwana.
Dada, nakuheshimu sawa? Hebu nipishe nipite.
Wewe.
Wewe siwa, naomba hela yangu sawa? Yaani leo nimekuja hapa siondoki bila kunipa hela yangu.
Kwani wewe Mua, ungekuja kiustaarabu tusingekuelewa au? Au mambo ukipaniki ukipiga mikelele ndio utapewa hiyo hela yako? Mbona una nidhamu wewe? Mbona ndio shilingi ngapi mpaka unakuja unapigizana watu makelele humu ndani?
Nakudai shilingi 5,000, nipe 5,000 yangu mimi niondoke.
Kwa hiyo hiyo 5,000 yako ndio unapiga makelele mtaa mzima wajue mimi nadaiwa na Muha. Eh? Kwani tulivyokopeshana tulikuwa tunapigizana makelele? Tulipeana kiamani. Na kwa nini usije kudai kiamani?
Kwa amani gani ambayo unaitaka wewe? Eh? Kama ulikuwa unataka amani si ungenisubiria hapa nije tuongee? Kwa nini umeniona umenikimbia?
Kwa hiyo Muha, una asilimia zote kwamba mimi nilikuwa nakukimbia wewe. Eh? Kwa hiyo mimi nisiende kuangalia maharage yangu ndani na kukimbia wewe. Si ndio eh? Tuache maharage yetu yaungue kisa Muha anakuja.
Sasa basi, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa sitoi mguu wangu bila ya hela yangu. Siondoki bila kunipa hela hapa. Si unanielewa? Nipe hela yangu mimi niondoke.
Sasa sikilize. Wewe nenda. Jioni jioni njoo chukua hela yako.
Kwa sababu nilipokuja hapa sijakulazimisha kunikopa. Wewe shobo zako ukanikopa ukajua kwamba unaweza kulipa. Sasa basi nipe hela yangu mimi niondoke.
Kwani Muha, wewe mbona unapenda sana kuongea ongea kwa maneno? Eh? Nisikilize. Vitu vingine vinaelezeka bwana. 5,000 kitu gani? Njoo ndani basi. Kwani huwezi kuongea vizuri mpaka upige makelele?
Hapa mimi sitoki bila hela yangu. Nataka hela yangu.
Sawa, mimi nimekataa kukupa hela.
Hebu niache bwana, nataka hela yangu bwana, nipe hela yangu. Mimi nipe hela niondoke bwana.
Acha kukaza bwana, njoo chukue.
Ah, usinishike, nataka hela yangu.
Njoo chukue sasa nikupe hela yako naye hebu acha ujinga bwana. Eh?
Ah, bwana niache bwana, nataka hela yangu. Vipi?
Unajua ni mtu mzima. Hebu tuende basi nikupe.
Ah. Kanichukulia bwana unipe. Wewe nenda kachukue hela yangu ndani bwana uniletee.
Njoo bwana, acha ubishi na wewe.
Ah, kachukue hela yangu bwana uniletee na wewe. Ah.
Chukue.
Yaani bora hata ulivyotoka nje yani. Nimekuja naye huyu bwana mdogo. Aje akuombe msamaha kwa kile ambacho amekufanyia. Maana siwezi kuona kwamba anakufanyia vitu vya ajabu alafu mimi nikakaa nikafurahia. Kwa hiyo amekuja hapa akiri makosa yake na akuombe msamaha. Si ni sawa baby? Vipi? Una shida gani? Ha?
Mchumba. Ah, kina nani? Na hizo bibi zinatokea wapi hizo bibi zenu?
Sasa hii inaitwaje kitaalamu hii? Hii inaitwaje kitaalamu?
Wewe huyu ni nani?
Kwani wewe nani brother?
Oh, sikiliza mimi. Huyo mimi demu wangu mwanangu. Niko naye miaka 2 mpaka sasa yani. Alafu nampa kila kitu, namhudumia kila kitu yani. Mpaka kodi ya iko chumba mimi ndo ninaelipa. Sasa ndo nakushangaa yani wewe ndo unaitoka humo kwenye iko chumba. Nataka kujua wewe ni nani?
Wewe hapo kwenyewe unatakiwa muulize mchumba wako, yeye ndo kakuonyesha magari. Ila mwenyewe mimi manzi yangu kama unavyosema yani. Tambo lenyewe analoshika mimi ndo nimegharamikia mjomba.
Wewe mwanamke. Kwa hiyo huyu bwana wako, si ndio? Kama sio bwana wako, kwa nini anatoka chumbani kwako yani? Eh? Oya, unanichukua mimi mshamba mwanangu eh? Unanichukua mimi kolo konya mwanangu au sio? Yaani unanichukua mimi mbuzi gaza yani, unanichukua mimi kama vile oya boya mwanangu, si ndio? Yaani kama ulikuwa una bwana wako siku zote, kwa nini usingeniambia mapema yani? Mimi nikakaa nikajua kwamba udemu ana bwana yake, mimi ningekuwa kama kisela kabisa yani. Fresh kiroho safi. Oya. Siwezi kugombana na mwanaume mwenzangu kisa mwanamke mwanangu. Umeelewa sijui eh? Sisi wanaume ndio tunawezekana yani. Tunapiga chepe kaburini, tunaenda kuzika. Lakini nyie watoto wa kike mtaka nyumbani mtalia, itaisha.
Sasa wewe mbona muda wote unaimba tu tarabu? Mtu ukimfumania kibudu kama huyu kibudu unapiga. Muda wote tu unakaa unaimba tarabu.
Oya wewe. Wewe. Mbona kausha mwanangu. Kausha, tulia.
Nini?
Tulia.
Kulia?
Tulia. Unasikia? Yaani kwanza sasa hivi yani mimi na wewe over. Yaani mimi hapo ninajitoa yani kwenye msafara yani. Kama kubaki baki na wewe na wewe jamaa yako yani. Mimi yani kwa sasa hivi nisahau. Yaani nisahau kabisa kwa chochote kile yani. Usinihusishe kwa chochote kile. Wewe tuondoke.
Nini?
Tuondoke.
Tufanyaje? Sasa wewe mwanangu wewe vipi wewe? Umemfumania yule kule unanipiga mimi. Mara unaniambiaje unaniambia nini? Acha hizo habari. Mwenzako Alufani alimfumaniaga mkewe kule kijijini, kamkata maziwa, kamkata na masikio. Sasa wewe huyu kibudu huyu unamcheleweshea nini huyu? Shika hii.
Sema wewe.
Shika hii. Piga hapo angalia. Kama unashindwa niambie mimi nianze na yupi?
Sikia. Sikia.
Nianze na huyu au yule?
Wewe, hebu sikia.
Eh? Nini?
Sigombani na maini mwenzangu kisa mwanamke. Kioo kiweke chini tuondoke.
Nini?
Kioo weka chini tuondoke.
Ah, nianze na huyu yule kule.
Hapo kwenye mtaani kwangu afisa unakuja na boka boka kama hivyo. Wewe mwenyewe mshamba tu. Sauti kama Saida Karoli unasemaje?
Wewe usinitishe, wewe usinitishe.
Si mimi tarabu zangu tu
Wewe usinitishe,
Hebu acha. Acha.
bana sauti hiyo
usinitishe.
Acha bwana.
Saida Karoli nini wewe?
Usinitishe wewe, wewe, wewe.
Acha wewe. Wewe.
Mimi mwenzako napenda ugomvi kuliko kula.
Hebu acha.
Yaani mimi kwenye ugomvi nasikia raha nikiona damu zinamwagika.
Saida Karoli nini mdogo wetu unasemaje?
Unasemaje? Hem, nishikilia vizuri. Unasemaje?
Ah, tulia.
Wewe usinitishe, umesikia wewe?
Fanya unachokifanya, fanya unachokifanya
Tulia.
Wewe,
wewe.
Wewe.
wewe. Mimi
Wewe wewe.
Hebu acha bwana.
napenda ugomvi kuliko kula, umesikia? Wewe.
Sasa
Hebu acha bwana.
Wewe,
mtoe mshamba mwenzio huyo.
Wewe.
wewe, wewe, wewe.
Tulia bwana.
Sema wewe. Wewe mwenyewe kitoga tu mdogo wetu. Alafu na wewe. Mambo gani sasa mchana kwa hapo tunavurugiana hapa? Kuharibiana CV ndo maisha gani unaleta? Huo ushamba wewe. Sasa sikia. Fanya utoe kila kilichokuwa cha kwangu kwanza huko ndani. Kuanzia tambo, yani mazaga mazaga yangu yote yani. Sebenza yote nijichenge mimi. Sasa tunadharauliana. Oa wewe. Siongei sana. Angalie.
Nini? Nini? Mimi sitaki ujamaa na wewe, urafiki mimi na wewe sitaki. Yaani usinishobokee, unanisababisha matatizo wewe dogo, wewe dogo unanisababisha mimi matatizo wewe. Sitaki urafiki na wewe, ujamaa na wewe sitaki kuanzia leo. Nenda na mishemishe zako. Toka hapa tena. Tembeza makalio yako hapa. Nini? Nini Fifi? Sitaki urafiki na wewe.
Rafiki sema yakata rafiki.
Sikusikia vizuri bana wewe, ndio hujui kuongea, mkubwa mzima ongea vizuri bana wewe.
Wewe mwenyewe ni kiziwi.
Unasemaje?
Wewe mwenyewe kiziwi.
Alafu mimi sipendi, yani unaambia habari ya kiziwi sipendi. Sipendi utani wako. Ah, niambie unasemaje?
Yakata rafiki na wewe sasa hivi.
Ndio sitaki urafiki na wewe kwa sababu wewe hapo wewe dogo jeba unaniponza wewe mwanangu. Unanipa vidili vyako pa ajabu ajabu, vidili havieleweki. Unaenda tunaenda kumkaba mtu simu, tunamkaba mtu nini sijui, mara ubwabwa, mara unanipeleka mimi kwenye nyumba ya watu. Ah, pale kwa shemeji yangu unaenda kwenda tukaibe, umeona mpaka tumefumwa. Wewe unazingua bana, nipeleke kwenye dili kubwa, nimekwambia mimi nataka tukaibe kwenye makontena huko. Kwenye magodauni unanipeleka mule na wewe unazingua.
Mule ndani ipo dili kubwa, mule ndani ipo dili kubwa.
Nini?
Dili kubwa mule.
Mule ndani ipo nini?
Mali.
Ipo mali? Sasa mule kuna mali, mule kuna mali gani mule? Kuna mali gani na wewe?
Dili hela ipo hela, TV, meza, kitanda mule.
Kuna nini na nini?
Mule ipo meza, friji, kitanda na hela mule ndani.
Ah, kumbe mule kuna mali. Ah, kweli kumbe kuna mali. Lakini ndio kama kuna mali sitaki, nenda kaibe mwenyewe. Toka la. Toka, sitaki jamaa na wewe, uone utanisababisha matatizo, mimi nitachomwa moto nife. Na mimi sitaki kufa, bado nina mipango yangu. Sitaki kufa, na mipango yangu. Ukinisababisha matatizo nikifa, nitakupiga. Sitaki, ondoka.
Sasa yakata wewe mama.
Nini?
Sasa yakata dili hiyo wewe mama.
Nikikataa mkongo mimi mama.
Sasa hivi yakata dili hiyo apanga mimi wewe mama.
Nikikataa mchongo mimi mama. Oya we, oya, oya we, chewaso oya we. Mimi noma oya, oya. Mimi ndo 26 number. 45 kikosi. Mimi wewe usiniletee habari zako za ajabu nitakupasua. Mimi na nguruma nikinguruma simba la simba sengo watoto wananyamaza. Huko Sauzi nikisema wash watu kimya. Alafu mtoto wenyewe mfupi wewe nitakutia mfukoni wewe.
Hata wewe mama.
Nini?
Yakata jeli hiyo wewe mama.
Nini?
Yakata jeli hiyo mama ipo tayari bali sema jeli afanya jeli.
Yaani nikikataa dili mimi mama?
Eh mama eh.
Nikikubali?
Afanya jeli.
Ah, mimi sio mama wewe, fresh ndio tukapiga dili. Mimi sio mama. Mimi ninja, kontawa, woshka njani na nguru masimbala masimba sengo. Sawa? Sho tunaenda kupiga dili.
Eh.
Eh.
Watoto mwenye amka mwenyewe.
Nini?
Mwenye amka mwenyewe.
Mwenyewe kafanyaje?
Eh? Mwenye amka mwenyewe.
Nini sasa pale mimi sijaelewa nini wewe mtoto una mbwela mbwela nini mtoto unaukimbiza muda wote nini sasa? Hujachukua hata mahali unatoka kama Ashura wewe mtoto Ashura nini wewe? Nini sasa?
Wangu. Mwenye ipo mali. Ya mwenye dai tu mwenye amka itakachukua mali tu mwenye amka.
Nini?
Mwenye dai ipo mali. Ya mwenye dai tu mwenye amka itakachukua mali tu mwenye amka.
Mwali kafanyaje mwali?
Sio mwali mwenye ipo mali itakachukua mali tu mwenye amka tayari mwenyewe.
Yaani umeenda kumchukua mwali mwenyewe ameamka.
Mali sio mali mali. Chukua mali tu mwenye amka.
Ah, ukitaka kuchukua mali mwenyewe kaamka.
Eh.
Ah. Sasa na umeshindwa nini kuchukua hata kimali kidogo dogo sasa umetoka kama ulivyo sasa. Ila mali zipo.
Mali ipo mimi. Mali ipo.
Basi sawa. Wazungu wanasema next time, next time tunatimba pale tukachukue mali sawa. Chewaso, chewaso sio. Nanga man. Simba la masimba sengo. Nangulu makakulu. Na mfeto. Man, ni abanda ndota. Yeah. Sasa twenzetu. Next time deal done. Let's go.